Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniyu lil majhuli kwa maana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ad-din. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabin nar. Tungali katika mlango wa 10 katika kitabu Riyadhus Salihin, babu mubadarati ila alkhairat, mlango unaotufundisha juu ya kukimbilia mapema mambo ya kheri. Wa hasu man tawajjaha, na kumhimiza yule ambaye ameelekea alkhair, kwenye hiyo kheri, ala aliqbali alayhi biljiddi, juu ya kuikabili hiyo kheri kwa bidii, min ghairi taraddudin, pasina na kutaraddadi, yani kwenda na kusita au kufanya ajizi. Tukawahi kusoma hadithi mbili katika mlango huu, na leo hii inshallah tutaondokea kwenye hadithi nambari 3. Athalithu, hadithi ya tatu, an Jabir radhiyallahu anhu qala, kutokana na bwana Jabir, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema qala rajulun linnabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema mtu mmoja kumwambia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, yauma Uhud, siku ile isiyosahaulika, siku vilipopiganwa vita vya pili vikubwa baina ya Waislamu na makafiri, vita vya Uhud. Basi mtu mmoja alimjia mtume akamuuliza, akamwambia, araaita in kutiltu ya Rasulullah, unaonaje kama mimi nitauawa leo hapa? Fa aina ana, mimi nitakuwa mtu wa wapi? Peponi au motoni? Hebu nipe bwana mtume kwa kiasi cha Mwenyezi Mungu alivyokukunjulia, kwa kuwa wewe ni mtume wa Mungu. Fa aina ana, wapi nitakuwa mimi kibao changu? Qala, mtume akamwambia, fil janna, wewe ukiuawa hapa moja kwa moja utakuwa mtu wa peponi. Basi yule bwana fa alqa tamaratin kunna fi yadihi, akazitupilia mbali tende chache zilikuwa mkononi mwake akijisaidia nazo. Thumma qatala, kisha akaingia kwenye medani akapigana kishujaa sana, akawaua makafiri kiasi chake, hata kutila, mpaka na yeye vile vile akauawa. Muttafaqun alayhi. Hadithi imewafikiwa na maimamu wawili, Bukhari na Muslim. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii kwanza, Alhadithu kasabiqihi yufidu almusari'ati bifili alkhairat. Hadithi hii kama ambayo imetangulia nyuma yake inafidisha jambo la kukimbilia Muislamu katika jambo la kheri. Aliuliza, nikiuawa nitakuwa wapi? Na alipojibiwa kwamba wewe fil aljanna, basi alikimbilia kuipata pepo ile. Hadithi inafidisha Muislamu kuwa na dhamira ya kuipata pepo ya Mungu, na akilijua jambo ambalo Mtume katamka kwamba mtu akifanya hivyo ataingia peponi, basi hakuna kusita, moja kwa moja analikabili jambo hilo, hakuna ajizi, itakuwa ni kweli ameamini maneno ya Mtume. Na akisikia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anawasifu watu wema na kwamba watayapata hayo yatakayoyapata kwa sababu ya vitendo kadha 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 kadha, basi Muislamu atakiwa awe na vitendo vile anasifika navyo, amejipamba navyo, ni kwamba haviwachi. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amezungumza kwenye Qur'ani, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajri kana mashhuda, simamisha swala ewe mja tokea wakati ule linapotenguka jua mchana wa dhuhuri, ila ghasaqi al-layli, na kuendelea na vipindi vingine mpaka kuzama kuingia kwa usiku, magharibi, isha. Wa qur'an al-fajri, na vile vile uhudhurie kwenye kisomo cha Qur'ani cha muda mrefu kiasi katika sala al-fajiri. Inna qur'an al-fajri kana mashhuda, hakika kisomo cha Qur'ani katika sala al-fajiri limekuwa ni jambo lenye kushuhudiwa. Kisha aya zikaendelea, wa min al-laili, na katika nyakati za usiku, fatahajjad bi, jihangaishe kidogo utake mapenzi ya Mwenyezi Mungu, uonyeshe kwamba ni mtu ambaye unataka zile khairati, unataka yale mema. Fatahajjad bi, jihangaishe kwa sababu ya Qur'ani vile vile kuisoma, kurukuu na kusujudu. Asa, hiyo ni ibada kwanza, nafilatan lak, ni ibada yako ya ziada. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ukifanya hayo ukenda mwendo huo, huenda wa asa min Allahi wajib, na asa ikitokana na Mwenyezi Mungu inakuwa ni wajibu, hakuna labda kwa Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja Mola wako atakunyanyua siku ya Kiyama katika daraja tukufu ya cheo ambacho kinasifiwa na watu wote. Muislam akikutana na aya hizi kwenye Qur'ani anatakiwa awe anaishi katika mafunzo yale ya kutekeleza ibada za fardhi na pia vile vile na kujipamba katika ibada za sunna kwenye qiyamul laili, kwa sababu ya dhamira ya kupata yale yaliyotajwa pale maqama mahmuda. Huo ni mfano. Na vile vile Mwenyezi Mungu akataja tena kwenye Qur'ani akasema hawa watu wema wameyapata walioyapata huko akhira. Anataja Mwenyezi Mungu sababu zake, anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wao ni saa chache katika usiku zile ambazo wanalala, lakini muda mwingi wanakuwa macho, imma wanamsabihi Mwenyezi Mungu au wanamhalili Mwenyezi Mungu au wanamkabiri Mwenyezi Mungu au wanasoma Qur'ani al-Karim au wamo katika qiyamul layl wanaswali. Wa bil ashari, na katika nyakati za karibu na alfajiri vile vile wao wanakuwa ni macho, wanakuwa wa macho. Hum yastaghfiruna, wao wanakuwa wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo moja kwa moja watayapata kwa sababu yao. Muislamu anapopita kwenye Qur'ani akikuta hayo, awe na guarantee kwamba akiyafanya hayo atayapata yale yaliyotajwa. Kwa hivyo hadithi hii kasabiqihi ni kama nyingine iliyotangulia nyuma, yufidu almusari'a, inafidisha kufanya haraka bifili alkhairati, katika kufanya mambo mema, kukimbilia mema atakayakimbiliwe, mtu aonyeshe ile nishati, uchangamfu wake wa kukimbilia mambo mema, ipate kuthibitika kwamba hivyo ndivyo alivyo mpaka ndani ya moyo wake. Lakini kama ataonekana mnyofu mnyofu katika mambo ya khairati, Basi vile vile inaonyesha mpaka ndani ya moyo wake ile amani yake hivyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu anatoa dalili za maradhi au dalili za unafiki hasa. Anasema wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kwenye swala wanasimama kwa uvivu. Yurauna nnasa, labda wanaswali kuonesha watu tu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, wala hawamkumbuki na kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya swala hizo ila kidogo kidogo na kidogo kidogo, kwa maana hawamkumbuki chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kukumbukwa kidogo kidogo, anataka akumbukwe sana. Udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwingi na mumtakase asubuhi na jioni. Anataka Mwenyezi Mungu atajwe kwingi, iwe katika pumzi zake mwanadamu hakuna wakati ambao unapita hamtaji Mungu, hamkumbuki Mungu. Kwa hivyo maana ya kusema kwamba hamtaji Mungu ila kidogo kidogo, kwa kumtaja kidogo kidogo ina maana Mungu mtaji chochote. Mudhabidhabina baina dhalik, wanafiki wanakuwa wanayumba yumba baina ya imani na ukafiri. La ila haulai, hawako kwa watu hawa, wala ila haulai, wala hawako kwa watu wale. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yanaonyesha waziwazi unyegonyefu katika ibada. Kusimama au kuiendea ibada yoyote ile kwa uvivu ni alama ya maradhi ya unafiki au unafiki wenye hasa. Na alama ya imani sahihi ni kuchapuka, kuonekana mtu kwamba jambo la kheri akilibaini, basi yeye anakuwa yuko mbele. Na Mwenyezi Mungu ametaja kwenye Qur'ani, fastabiqul khairati, kama tulivyofungua mlango huu katika aya zake za mwanzo, ni kwamba kimbilieni mambo mema. Hadithi inapitisha haya. Jambo la pili lenye kupatikana katika hadithi hii, wa anna jazaa man qutila fi sabilillahi mukhlisan kana lahu aljanna, na kwamba malipo ya yule ambaye ameuawa katika jambo la kupigania dini ya Mwenyezi Mungu na akawa yeye ni mkweli, ametakasa nia yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, hafanyi vile kwa sababu watu wapate kufahamu fulani alikuwa shujaa au kutaka kumplease mjumbe wa Mungu pale, kumfurahisha kwa suala lile, mimi kama nitauawa hapa nitakuwa wapi mimi? Kilichokuwemo ndani ya moyo wa bwana yule ilikuwa ni usafi kabisa, anataka kujua khairati, vipi ataipata pepo. Alipoambiwa tu kwamba wewe kama utauawa hapa utakuwa ila aljanna, basi moja kwa moja hata kile chakula kilichoko mkononi, tende aliziona si lolote si chochote, alitupilia mbali chini, akaanza kuingia kwenye medani vizuri sana, akakata shingo za makafiri sana, lakini katika wakati naye vile vile akauawa. Kwa hivyo malipo ya mwenye kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu akiwa yeye ni mukhlisan, ni mwenye kuitakasa nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, kana lahu aljanna, imekuwa malipo yake yeye ni kuipata pepo. Na vile vile hadithi hii inafidisha istihbabu an yasala al-insanu, vile vile inapendezeshwa kutaka mwanadamu au kuuliza mwanadamu amma la ya'lamu, lolote ambalo halijui aliulize. Kauliza yule bwana, mimi nikiuawa hapa nitakuwa wapi? Hatakujua. Inapendezesha vile vile kwa mwanadamu kuulizia kila asilolijua aliulize, asifanye kitu ovyo ovyo. Arabiu, hadithi ya nne, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutokana na Sayyidina Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuiradhi amesema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na siku nyingine vile vile alikuja mtu mmoja kwa mjumbe wa Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia. Faqala, akasema huyo bwana, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu sadaqati a'zamu ajra, mimi nataka kufahamu ni sadaka ipi ambayo ina malipo makubwa zaidi. Mtu atoe sadaka vipi mpaka apate kiwango kikubwa sana cha thawabu? Ayu sadaqati a'zamu ajran, ni ipi katika sadaka ambayo ina malipo makubwa zaidi? Qala, Mtume akamjibu akamwambia, anta sadaqa, ni kwamba utoe sadaka, wa anta sahihun shahihun, na ilhali ya kuwa wewe mwenyewe ni mzima, hujakumbwa na maradhi, mzima ambaye unahitajia zaidi mali ile, tena bakhili hasa, kwa sababu unaona kwamba kama nitatoa hivi mimi mwenyewe nitajipunguzia starehe zangu. Pale ndo pahala pa kumpatia mtu malipo makubwa zaidi. Asije akangoja mtu maradhi amekushambana, sasa baadhi ya anasa zake hawezi tena kuzikabili, akaona kwa wakati huu tena mie ninangoja nini, na hicho kilichopo wapeni au jamaa watumie tu. Asingoje wakati ule. Sadaka ni sadaka, atapata thawabu, lakini wakati ule inakuwa ni pungufu sadaka ile, haina grade, imekuwa ni kama karafuu ya mpeta, haina hata vichwa juu yake. Karafuu ni karafuu, ukali umo na faida itapatikana, maana faida inapatikana mpaka kwenye makonyo ya karafuu pia mna faida, lakini haiko katika ile first grade na second, haiko katika quality nzuri sana. Na Muislamu anatakiwa na mtume wa Mungu, anatakiwa na Mungu mwenyewe pia awe anatafuta kiwango cha juu cha thawabu, awe anatafuta mambo matukufu matukufu, awe anatafuta kile kiwango cha ambacho cha kusifiwa, na sio aridhike kwamba yeye ni mtu wa chini. Na ndio maana masahaba hawa utawaona walipofahamu Uislamu, zilipokubali imani kwenye nyoyo zao, basi walikuwa tena hawasubiri chochote mpaka wahi ushuke. Wanamwendea Bwana Mtume, wanataka kujua ni sadaka ipi bora zaidi. Halafu mwingine anamwambia mtu kwamba hapa mimi kama katika vita hivi, kama nitauawa mimi nitakuwa wapi? Nataka nijue. Akijua kama ni peponi, basi atafanya fanya mpaka aipate pepo ile, lakini hafanyi yale kwa sababu ya jambo jingine lote, ni kwa sababu ya utakatifu wa nafsi yake. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu awe. Basi sadaka ambayo ina malipo makubwa zaidi ni ile ambayo wewe umeitoa ukiwa mzima. Na mtu anapokuwa mzima ndipo anapohitaji zaidi ile mali, manake pale ndipo anapokuwa na nafasi ya matumizi. Afya yake haijamzuilia bado baadhi ya vyakula, chochote kile ambacho nakitamani ameruhusiwa na afya yake akitumie. Afya ikiharibika, kuna baadhi ya vyakula mtu anaambiwa kwako mamnuu, na khiari yako kama utagusa kitu hicho. Sukari sasa basi na mtu asitumie tena, wengine chumvi basi tena, mwingine kitu hichi basi tamdhuru. Kwa hivyo huenda mtu akatoa sadaka kwa kuwa tu sasa yeye hana nafasi tena ya matumizi yake, sadaka kama ile kwa pungufu uzito wake. Antasadaka, Mtume anamjibu, sadaka yenye malipo makubwa zaidi ni kutoa sadaka wewe, wa anta sahihun, na wewe ni mzima, una afya kamili, shahihun, tena bakhili, waionea choyo ile mali, na ukawa pale uko tayari kusamehe raha zako, ukatizama wanaohitajia ukawapa. Takhsha alfaqra, wewe mwenyewe unaogopa ufakiri kwa sababu ya ujana ulionao na uzima ulionao. Binadamu anaogopa sana ufakiri. Takhsha alfaqra, unaogopa ufakiri. Wa taamulu alghina, na vile vile unauzingatia na kuutaka utajiri. Utajiri unauzingatia na ufakiri unauogopa. Takhsha alfaqra, unaogopa ufakiri. Wa taamulu alghina, yani unatumai kupata utajiri. Unaona sasa mimi ndo kwanza ninapata maendeleo, wapi ninakotoka na sasa pato langu hili, pato langu ni hili. Ikawa sasa unatumai sasa kwamba na wewe iko siku utakuwa kama hao wenye mali. Basi wakati ule kama utatoa sadaka, sadaka ile inakuwa na uzito mkubwa sana ndani ya mali. Wala tumhil, na wala usipuuze ukadharau kutoa sadaka, Hatta idha balaghatil hulquma, mpaka nafsi yako ikawa imefika kwenye mitulinga, mishipa ya kuvutia pumzi inapapatika, itaka kutoka sasa, wakati wote utakufa, uko kwenye sakarati lmaut. Pale kulta, ndo ukaanza kusema li fulani kadha, jamani, katika mali yangu mtu fulani nitampa kitu kadhaa kadha, wali fulani kadha, na mtu fulani mtampa kitu kadhaa kadha. Waqad kana li fulani, na vile vile mali iliyobaki namuhusia mtu fulani. Sasa ndo anapanga urithi pale, anapanga nyasia pale, lakini muda wote katika uhai wake mtu alijiacha katika mambo ya kheri, alijiacha kuitakasa mali yake, hakushughulika na zaka wala sadaka. Sasa nafsi inapapatika katika kutoka, ndio anapanga sasa nyasia, anapanga sasa kanihijieni, anapanga sasa. Sasa ndo anakumbuka wajibati mbalimbali. Ama kwa hapa kama yatapatikana malipo yatakuwa ni madogo sana, au mengine, au pengine inakuwa hapana malipo yoyote. Wala tumhil, na wala usidharau ukajiachilia ukapuuza, hata idha balaghat alhulqum, mpaka nafsi ikafika kwenye mitulinga, mishipa ya kuvutia pumzi, kwamba sasa ndo inamalizika. Wakati ule kulta li fulani kadha, ukasema fulani apate kitu hichi, wali fulani kadha, na fulani naye vile vile mpeni kitu hichi, na pesa zangu nyingine mtazipeleka wakfu msikitini, na hivi na hivi. Wakad kana li fulani, na kwa hakika kitu kadhaa kadha kitakuwa kimethibitika kwa mtu fulani. Muttafaqun alayhi. Mtume kamjibu hivyo ile bwana aliyomtaka suala kwamba sadaka ipi yenye malipo makubwa zaidi, akamjibu hivyo. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim, na maneno alhulqum, hatta idha balaghat alhulqum, tamko hulqum majra nafsi, ni mapito ya nafsi hapo, au majra nafas, mapito ya pumzi. Ukiitia fatha hiyo pe, majra nafas ni mapito ya pumzi, yani hulqum ni mishipa ambayo pumzi watapitia pale. Na almariu walmariu majra taami, na mshipa mwingine unaitwa almari, hapo inakuwa ni mapito ya chakula. Kuna pahala panapitia nafas pumzi, na kuna pahala panapitia chakula. Ni karibu sana, karibu sana, na mara huingiliana, cha huku kikenda huku na cha huku kikenda huku. Ile nafasi wakati mwingine ya kupitia chakula inakuwa imezibwa zibwa, na hususan mtu anapokuwa anakula huku anazungumza, au anakula huku anacheka, au basi pale ni hatari kubwa sana. Mara moja huteleza chakula kikenda katika sehemu ya pumzi na hutokea ni hatari kubwa sana. Anaweza mtu akapoteza maisha yake pale pale, ikiwa chembe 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 tu ya wali kama itakwenda kuzuia nafasi ya pumzi, chembe moja tu itakuwa ni balaa kubwa sana. Ni pahala ambapo pembamba sana. Kwa hivyo al-hulqum maana yake Kiarabu majra nafas, ni mapito ya pumzi. Wa almariu, na mshipa mwingine almariu inakuwa majra taami wa sharabi, ni mapito ya chakula na maji. Hadithi hii maneno yaliyotumika aliposema tasaddaqa, jawabu ya Mtume anamjibu yule bwana, tasaddaqa asluhu tatasaddaqa, asili yake ni kwa tee mbili. Tatasaddaqa, utatoa sadaka. Katika sadaka ambayo unaitaka kuijua yenye malipo makubwa, tatasaddaq ni wewe kutoa sadaka, ndo asili yake hiyo. Fa udghimat tau thania, ikaingizwa tee ya pili fi swad, ndani ya swadi, ikawa sasa inasomwa tasaddaqa. Tee ya pili imechukuliwa imetiwa ndani ya swadi, imeondoka ile nafasi, lakini asili yake ilikuwa tatasaddaqa. Wayajuzu takhfifi swadi ala jawazi hasbi ihda taaini, na vile vile inajuzu kutamka neno hili kwa kuifanya swadi kuwa ni nyepesi kwa kuiondosha moja katika tee mbili. Swadi utaifanya kuwa nyepesi, yani Yani tasaddaqa vile vile, na dali kwa shadda tasaddaqa, inajuzu kusoma hivyo. Na tamko ashuh albukhlu, anta sahihu ashahihu ashuhu bimaana albukhlu. Ashuhu maana yake ni kuwa na choyo, bakhili. Wakila albukhlu maa alhirsi, na vile vile inasema ni ubakhili pamoja na pupa ya kupata kingi. Au an yakuna albukhlu sajyatan inda shakhsi, au kawa ni ubakhili ndio umekoza zaidi kwa binadamu. Na takhsha bimaana takhafu, aliposema takhsha alfaqra takhafu alfaqra, na taamulu tatma'u, unazingatia pale kwa maana ya kutumai, unatumai utajiri. Na aliposema balaghatil hulqum, ay qarabati ruhu bulughul hulqum, ikawa imekurubia roho kufikia katika mishipa ya kuvutia pumzi. Hapo ndo kawa unasema qulta li fulani kadha, qila, pamesemwa hapa almuradu aliqraru bilhuquqi, ile kusema li fulani kadha, madhumuni yake sasa ndo unakubali haki zilivyo. Mwanzo katika maisha yake mtu alikuwa anakataa kabisa kutekeleza haki za watu katika mali, bali alikataa kabisa kwamba hata wanawe wasimrithi. Pengine mtu kafika wakati anasema mwanangu wasimrithi, kagombana naye kwa mfano, au hampendi tu kwa sababu ameshika mwendo fulani wa dini, labda akasema mimi wewe hutonrithi wewe. Akakaa vile anamtesa, anatesa watu wake, hawakijui wanawe cha kukila wala cha kuvaa wala skuli wala nini. Sasa alipobanwa na sakaratul mauti, ndipo anakiri haki za wanawe. Sasa anasema kwamba watoto wapelekeni chakula, watoto wapeni hivi, wana sikukuu yao na hivi na hivi. Anakubali haki ni fulani kadha. Hapa ina maana al-iqrar bil haqi, ni kukubali haki wakati huu, na ndio kwanza anajua kumbe alikuwa na wajibu wa kuhiji alipokuwa na mali ile. Sasa ndiyo anawaambia wanawe, mimi ninakufa na kwa hivyo mna wajibu mimi deni kwa Mwenyezi Mungu mkanihijie. Hapa hata kama atakwenda mwanawe kumhijia, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua kama atakubali hija ile au ataikataa. Lakini tutapokwenda kwenye ahkamu janaizi ya Albani tuwekea wazi mambo hayo. Wasia kama ule pale, hija ile inakuwa batil, hata kama atakwenda thawabu atazipata mwenyewe aliyokwenda, labda iwe nia yake katika uzima wake kisha taja, lakini hakuwahi akafariki pale, imekuwa ni deni akahijiwe na atapata. Lakini kwa sababu ya kufikwa na sakratil mauti, sasa kwa ajili ya maradhi akaona to mnapokwenda kugumu sisalimiki, kwa hivyo anatoa amri sasa akahijiwe ili warithi wasipate kurithi. Ama sasa amekwisha poteza wakati wake, hata kama watakwenda yeye atajuana naye Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ya Mtume hapa huwa anasema ukakaa kitako ukajidharau na mambo ya kheri, hata idha balaghatil hulqum, mpaka nafsi ikawa tayari inakaribia kwenye mshipa ya pumzi, unaanza kukubali haki sasa. Qulta, ukawa unasema li fulani kadha, li fulani kadha, wa qad kana li fulani. Hapa hutopata kitu. Waqila alwasiya, na vile vile pamesema kwamba hapa sasa ndo atoa wasia huyu mtu. Waqila alwarith, na inasemekana vile vile anaanza kurithisha sasa kabla ya mwenyewe kufa. Waqad kana li fulan, na aliposema waqad kana li fulan, ay qad sara lilmusa lahu, na kwa hakika hii sasa nakubali kwamba yule anaohusiwa aipate, ithibiti iende kule. Au lilwarithi fima zada ala thuluthi, au anafanya fujo, anazidisha kwa warithi ambao watamrithi yeye, anawazidishia zaidi katika sehemu yao ile, anawapa na thuluthi nzima ya wasia anawapa, anampa mrithi fulani, anamchagua mwenyewe, anazidi manake kujiharibia akhira yake. Anasema mwisho, walilwarithi ba'da dhalika ijazatuhu au ibtalu, warithi hao wanaomsikia mtu kusema hivyo wanayo haki, inajuzu kama watakubali kwamba yale anayohusia pale ni ya haki, watakubali kuyapitisha, na wakiona ni ya batil watabatilisha wasia ule wa pale wa mtu anahusia katika sakati mauti, ili kuwanyima wao warithi. Anahusia sasa ile mali ndio itumike kwenye khairati mbalimbali, ili wakose warithi kutumia pesa zile. Wana hiari yao warithi kama watapitisha wasia ule au kama watabatilisha wasia ule, watatizama ni kitu gani anasema yule mtu.
Na wanamjua mwenendo wake, maana yake vipi kaishi upande wa yeye na ibada ya Mola wake. Ameacha kila kitu mpaka katika sakati mauti, ndio sasa anataka kuwanyima warithi haki zao. Afada alhadith, ikafidisha hadithi hii anna sadaqata sihhati afdalu min sadaqati almarad, ya kwamba sadaka ya uzimani ni bora zaidi kuliko sadaka ya mtu kutoa katika kwa mgonjwa. Lianna shuha, kwa sababu ubakhili ghalibun ala linsani fi hali siha, ni mara nyingi unamwandama mwana
Man aisa mina sihhati, kinyume na yule aliyekwisha kata tamaa na uzima. Kishaambiwa maradhi yako sasa wewe ni chronic, hapa ulipo sasa hakuna dawa kutibu tena, ungojea rehema ya Mwenyezi Mungu sasa ilivyo. No, baada ya kusikia hivyo sasa ndo akatanabahi, akaona na hizi mali za nini kuwa nazo, si bora nikatoa sadaka sasa tena hapa tena. Sasa sadaka yake inakuwa ni pungufu. Ndo huu mlango unamuamsha mtu, kimbilia sasa hivi, kimbilia sasa kuyakabilia kheri. Utakuja taka halafu baadaye kutoa mali yako katika kheri, na hapo itakuwa haina malipo tena, unakataliwa. Kimbilia sasa kusujudu, utafika wakati utataka kusujudu, ardhi itakukataa, huku usije. Wapi unakuja huku inakukataa, kila ukitaka kwenda uende chini. Kimbilia mapema wakati mtu anapokuwa mzima pale, ndio Mwenyezi Mungu anamchaji sana pale, kwa sababu hata yaumul qiyama hataondoka mtu mahakamani mpaka ajibu masuala kiasi matano hivi mazito. Na katika masuala hayo la kwanza kabisa, shababu kafima ablaita, ujana wako uliuharibu katika mambo gani? Pale Mwenyezi Mungu anataka mtu kumjua alipompa nguvu akawa nasiha, alikuwa akiuharibu vipi ujana ule. Basi kwa kuwa ana nguvu tu kuonea watu tu na kupiga watu mikwaju tu na kumtamkia mtu tu na hivi na hivi na hivi, wakati ule anapokuwa mzima mtu ndipo atapotakiwa kuonyesha mapenzi kwa Mwenyezi Mungu na nguvu zake anazitumia katika taa. Hata anapokuwa akishavurugika vurugika tena anakuwa penshenia katika dini, falahum ajrun ghairu mamnun. Hata kama mambo mengine hayawezi sasa, basi yeye anakuwa ana malipo yasiyokatika, anachukuliwa kama alivyokuwa mzima, hakosekani katika darsa, hakosekani katika sala ya jamaa, hakosekani katika khairati hivi, anachukuliwa kwamba anatekeleza wajibu ule mpaka sasa hivi. Lakini asipokimbilia mapema mtu mambo ya kheri akishaumia, atakuja taka kufanya kheri baadaye, mambo yashamkataa, na wakati ule malipo yanakuwa ama ni kidogo sana, au Mwenyezi Mungu anayakataa kabisa. Anasema bikhilafi man ayisa min as-siha, kinyume na yule ambaye amekata tamaa na afya. Waraa masira almali lighairihi, akaja akaona sasa mageuko ya mali ni ya mtu mwingine asiyokuwa yeye. Fa inna sadaqatahu hina idhin naqisatun, kwani sadaka yake wakati kama huu inakuwa ni pungufu au hapati kitu. Na mtu kufanya amali alafu ikawa pungufu ni hasara kubwa sana. Hakubali duniani mtu biashara akapata pungufu. Hakubali mwanadamu kwa tabia yake alivyo kupata pato pungufu kwa lolote lile, hakubali. Huwa anataka apate kitu kingi, au anataka apate kwa mujibu wa thamani ya bei ile iliyoelea mjini. Lakini kuja kuambiwa kwamba wewe mali yako hii kidogo si rasmi na hivi na hivi, tutakupa kitu kadhaa kadhaa, pale anakuwa mnyonge. Basi kwa hivyo unyonge huo auone mtu vile vile katika thawabu vile vile, kwamba atapata pato pungufu katika thawabu, aone kwamba kana hasara sana. Wa fil hadithi aidan, na katika hadithi hii vile vile atarghibu fi lmusaraati ila alkhairat, ndio yale yale tunazungumza katika mlango huu, pendekezo kutiwa raghba mtu katika kuikimbilia mambo ya kheri, wa adai sadaqati, na ajitahidi kama uwezo anao atekeleze sadaka kabla nuzuli bawadiri lmauti bilinsani, kabla ya kuteremka ishara za mauti kwa mwanadamu, kwani wakati ule hata akifanya jambo inakuwa halina uzito au halitakiwi tena. Alkhamisu, hadithi ya tano katika mlango huu wa kukimbilia mambo mema na kuhimiza kuikabili kheri hiyo biljiddi, kwa jitihada kubwa na bila ya kusitasita katika kuifanya kheri hiyo. Hadithi ya tano,
An Anas radhiyallahu anhu, na kutokana na Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu akhadha saifan yawma Uhud faqala, aliunyanyua upanga wake Mtume siku ya vita vya Uhud. Maana siku ile ilikuwa ni mambo mazito mno, ni katika vita ambavyo Waislamu walipata msiba mkubwa sana kupigia ya kuuawa masahaba 70, ambao masahaba wao miongoni mwao walikuwa ni katika watu wazito sana katika dini, wazito kweli kweli. Zile figa ambazo zilipotea siku ile ni kama figa zilizowapotea Makuraishi makafiri katika vita vya Badr. Katika vita vya Badr Makuraishi walitokwa na Abu Jahal, walitokwa na kina Walid bin Mughira, walitokwa na watu kama Umayya bin Khalaf. Na katika vita vya Uhud Waislamu walitokwa na kina Saidina Hamza, kina Abdullah ibn Amir, kina Mus'ab bin Umairi, walitokwa na watu wakubwa wakubwa katika dini. Wakati mambo yamepamba moto na mambo yanaonekana kama kwamba labda si mazuri kwa Waislamu, na wengine wametafanyika wanakimbia ovyo na kufika mpaka watu kutotambuana, kupigana wenyewe kwa wenyewe, kile kivyogo imeingia. Aliinua upanga wake Mtume, yakulu faqala, basi akasema, man ya'khudhu hadha minni, jamani, nani ataupokea upanga huu kutoka kwangu mimi? Nani ataupokea upanga huu kwangu mimi sasa hivi? La, kwa kuwa ni upanga wa Mtume ule, wanaitakidi pale masahaba wote kwamba utakuwa una kama baraka fulani ndani yake, na siri fulani ndani yake. Na Mtume sasa anataka upanga wake sasa uchukuliwe, umpate mtu shababi, umpate mtu shujaa, aufanyie kazi inayostahiki, na yeye mwenyewe taabani yuko chini anagaragara shimoni. Fabasatu aidiyahum, masahaba wote kwa tangazo hili wakanyanyua mikono yao, kullu insanin, kila mwanadamu, minhum yakulu ana ana, miongoni mwao sema mie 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 mie. Qala, Mtume akaongeza maneno mengine akasema, faman ya'khudhuhu bihaqihi, basi nani atauchukua upanga huu lakini kwa haki yake. Aliposema kwa haki yake, fa ahjama alqaumu, hapa kidogo watu wakasita, wakaogopa hii haki yake, haki gani? Wakaona sasa imeingia shuruti ndani yake. Je, mtu kama hakutekeleza sharti hii na kishapokea upanga kwa Mtume na kakubali kwamba atauchukua kwa haki yake, je, kama haikutimia haki yake itakuwaje? Hapa bihaqihi fa ahjama alqaumu, wakajizuilia watu na ile mikono ikateremka chini yote. Faqala Abu Dujana, lakini kuna bwana mmoja ni sahaba mashuhuri anaitwa Abu Dujana. Abu Dujana akasema radiyallahu anhu, ana akhudhuhu bihaqihi ya Rasulullah. Mikono iko chini ya watu pale, wameogopa, sharti nzito imetumika. Ama aliposema kwamba nani atauchukua upanga huu kwangu mimi, masahaba wote kila mmoja mie mie mie, niko tayari. Lakini nani atauchukua upanga huu kwa haki yake? Mikono ikaja chini. Abu Dujana akanyosha peke yake akasema, ana akhudhuhu bihaqihi, mimi nitaupokea upanga huo kwa haki yake ya Rasulullah. Utaupokea kwa haki yake Abu Dujana? Akasema naam, niko tayari, chukua chuma hiki. Fa akhadhahu Abu Dujana, akaupokea upanga kwa Mtume. Fafalaka bihi hama almushrikina, na naam, akaupokea na akaufanyia kazi ambayo inastahiki. Fafalaka bihi, akazikatakata kwa upanga huo hama almushrikina, vichwa vya washirikina vikapotea vingi sana, mpaka ilifika wakati na wao vile vile wakaamua kukimbia kwenye meidani pale, wakatafuta kidogo nafasi nyingine. Lakini hali ilikuwa mbaya sana kwa Waislamu, pamezongwa sana, Mtume yuko chini anagaragara, kapigwa taabani, kofia lake la chuma limemzama kwenye taya. Basi Abu Dujana alipokamata upanga alipigana kwa namna ambayo huwezi kusema kwamba huyu ni binadamu, labda kaingia malaika uwanjani pale.
Akazikata shingo za washirikina mpaka wakajiona wanateketea wengi, wakaamua nao vile vile kugeuza migongo waende mbio, wakakimbia. Ndipo ikapatikana nusra kwa Waislamu ya kupumzika angalau na kufunga funga mabendeji kwenye vilema na kuanza kazi mara ya pili upya. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim, na ismu Abi Dujana, jina la huyu bwana Abi Dujana, yani Abi Dujana maana yake baba yake Dujana, anaye mtoto anaitwa Dujana, yeye mwenyewe jina lake Simak ibn Kharsha, anaitwa bwana huyu Simak ibn Kharsha. Qawluhu ahjama alqaum, na aliposema ahjama alqaum ay tawaqafu, watu walisitasita waliposikia mtume anasema kwamba nani atauchukua kwa haki yake. Ahjama alqaum tawaqafu, walisita, hawakufanya tena ile mie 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 mie, tawaqafu. Wa falaka bihi, na aliposema mwisho wa hadithi fafalaka bihi hama almushrikina, falaka ay shaqqa, akakatakata hama almushrikina ay ruusahum, yani vichwa vyao, akakatakata Abu Dujana au kwa jina jingine Simak ibn Kharsha, akakatakata hama almushrikina, vichwa vya washirikina. Lughatul hadith, katika lugha ya hadithi kuna maneno yametumika, yaakhudhuhu bihaqihi, nani atauchukua panga huu kwa haki yake? Ai yuqawimu a'da Allah, nani atakayewasitisha akawavunja akawashinda maadui wa Mungu. Hii ndio ilikuwa haki yake upanga ule, maana hali ilionekana kuwa ni mbaya sana kwa Waislamu. Lilitoka tangazo kwamba Muhammad nafsi yake ameuawa. Walivumisha namna kama ile wale makafiri, na walivumisha vile kwa sababu walimuona Mus'ab bin Umairi ambaye alikuwa na bendera ya Waislamu anapiganisha vita wakati ule, washampata wamemuua. Na yule Mus'ab bin Umairi kwa hakika inasemekana kwamba alimshabihi Mtume sana katika urefu, katika upana, mpaka katika wajihi wa sura kidogo anakuja rangi zake kama Mtume vile alikuwa. Kwa hivyo wao waliona kwamba washampiga Muhammad, wakavumisha sauti ya nguvu, Muhammad kishauawa. Sauti ile ikawa inaenea kama moto ndani ya vichaka. Waislamu waliposikia Muhammad kauawa, kidogo walifadhaika, ikawa tena pale tirikivyogo, kila mmoja ikawa rabi rabi nafsi, wakatawanyika wengi wakakimbia. Na Mtume akawa anawaita kwamba sauti hiyo si ya kweli, jamani, mimi ni hai, njooni. Mwenyezi Mungu anasema idh tusiduna, katika sura Ali Imran, kumbukeni mlipokuwa mnakwenda mbio mnatawanyika hapa kaliki, wala talwuna ala ahadin, na wala hamumgeukii yoyote pale ambaye anakwambia ni lolote, hakuna lolote kusikilikana pale, hakuna atakayetoa kauli akasikilizwa wakati huo. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na mtume anakuiteni nyuma yenu. Jamani, sijafa, lakini sauti yenyewe haitoki vizuri, tabari chini pale anagaragara. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na mtume wa Mungu anakuiteni nyuma yenu, hamsikii kitu. Kosa kubwa lilikuwa ni kuvunja amri ya mtume na kuvunja amri ya amiri yoyote pahala aliyechaguliwa na Waislamu. Anapotoa amri kama hakutiiwa, basi mambo yote huvurugika katika dini. Watapigwa Waislamu, watapanywe, kiharibike kila kitu chao, kama watakosa kumtii mtu ambaye mchagua wenyewe kwamba awe ni amiri wao. Waliuawa 70 bwana, na mtume wa Mungu akaingia kwenye msukosuko mkubwa, anawaita watu wasikii. Basi ndiyo katika hali kama ile, mtume katika wale Waislamu wachache waliobakia kumlinda pale, waliporejea baadaye aliwaambia, nani atauchukua upanga huu? Wote waliinuka kusema mie mie mie. Kuna wakati mtume akawaambia hapana, nani atauchukua kwa haki yake? Hapo ndipo wote wakanyamaza kimya. Na kule kunyamaza kimya tutaeleza hapa, si kwamba walikuwa ni waoga masahaba, wala si kwamba walikuwa ni wanafiki masahaba wale, walikuwa wakiogopa ile sharti ambayo ni haki yake upanga ule, waliogopa kuto kutekeleza au kutimiza sharti ile. Anasema maana ya yaakhudhuhu bihaqihi ay yuqawimu a'daa Allah, yani kuwasimamia maadui wa Mwenyezi Mungu wasishinde. Wayujahidu bihi,
Na kupigania jihadi upanga ule haka jihadi kwa namna inavyostahiki, bila ya kusita, bila kufanya uoga, bila ya kutoa mgongo kukimbia. Afada alhadith, ikafidisha hadithi hii vile vile, yadullu alhadithu ala shajaati Abi Dujana. Kwanza kabisa hadithi inaonyesha ushujaa wa masahaba, especially aliokuwa nao huyu bwana Abu Dujana Simak ibn Kharasha, wa tadhiyatihi, na namna alivyokuwa tayari kujitolea muhanga. Masahaba pale wameweka mikono chini, wanaogopa sharti, akasema kwamba mimi niko tayari bwana, nipe upanga, nitafanya kwa haki yake, nipe ya Rasulullah. Akawa yuko tayari kujitolea muhanga, hata kama atafeli kwenye haki ya upanga, yuko tayari kustahiki lawama. Wasidqihi, na kuonyesha namna gani ulivyokuwa ukweli wake fil jihadi, katika jihadi. Hakuwa kabisa kabisa akirejea nyuma, hakuwa kabisa kabisa akifanya unafiki ndani yake, na ukweli wake katika jihadi. Na pia hadithi hii pale waliposita maswahaba walipotajiwa haki ya upanga ule, wala yadullu ala jubni sahabati, wala haionyeshi juu ya uoga wa masahaba wengine wale, si kwamba walikuwa waoga, radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaradhi nao wote. Wa innama hum ajma'u, lakini wao ahjamu, wa innama hum ahjamu, lakini walisita an akhdhi saifi, kutokana na kupokea upanga ule, khaufan minhum, kwa ajili ya kuchelea miongoni mwao, alla yastati'u alwafaa, pengine hawatoweza kutekelezea upanga ule, bishurutihi wa haqihi, ile sharti ambayo mtume kaikusudia na ile haki ambayo mtume kaikusudia. Waliogopa hapo wao, waliogopa kwenye kufanya maasi, si kama walikuwa ni waoga. Wa innama maddu aydiyahum, na kwa hakika walinyoosha mikono yao, liyakhudhuhu, ili kuupokea upanga ule, awalan, pale mara ya mwanzo, liyuqatilu bihi juhduhum, ili wapate kuonyesha juhudi zao namna wanavyopewa chombo na mtume. Kila mmoja alikuwa tayari kuupokea na kufanyia kazi upanga ule, min ghairi sharti, lakini ilikuwa bila sharti. Kama ingelikuwa bila sharti, kila mmoja alikuwa tayari pale. Wa fil hadithi targhibu rasuli, na katika hadithi hii vile vile kuna mapendekezo yake Mtume sallama ashabahu, namna alivyokuwa anawapendezesha masahaba wake, ala mazidin min at-tadhiya, kila wakati wazidi nafsi zao kuziona si lolote chochote, wawe tayari kujitolea muhanga kila panapoonyesha kwamba hapa ni pahala pa dhiki, wawe tayari wao. Wanikayati bil adui, na vile vile wawe tayari kumwelemea adui na kumshinda. Asadis, hadithi nambari 6 katika mlango unaohimiza kukimbilia mapema mambo ya kheri na kuikabili hiyo kheri yenyewe kwa bidii bila ya kusitasita. Asadisu an Zubair ibn Ali qala, hadithi ya 6 kutokana na Zubair ibn Ali amesema, ataina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, tulimwendea sahaba wa Mtume bwana Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, fashakauna ilaihi, tukamsikitikia au tukamshitakia yeye, ma nalqa min alhajjaji, ile shida na mateso tunayoikuta kutokana na Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi. Hajjaji bin Yusuf ni mmoja katika wafalme waovu waliokamata nafasi katika dunia, wakatawala katika zama zao na wakafanya mambo makubwa makubwa, ikawa wanaua Waislamu ovyo. Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi hakuna asiyesikia habari yake. Alikuwa yeye mwisho amelemaa katika kuua, hapati usingizi abadan mpaka aone damu moja kaishakirigisa hivi, basi kidogo ataenda kulala kidogo. Anaweza akatoka usiku wa manane kitandani, kila alichokifanya usingizi hauji, anakwenda anasema nileteni mtu mmoja mara moja, analetwa pale na mkatili mbali kichwa, basi aanze kulala. Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi si kama alikuwa anayafanya haya kwa sababu ya ujinga, alikuwa kabobea katika ilmu. Qur'ani anaijua sana, ameihifadhi sana, na yeye ndiye
Aliyegawa hizi juzuu 1 mpaka 30, wama ubari'u rubama faman adlamu ilaihi yuraddu, kaweka Hajjaji bin Yusuf Thaqafi. Akitaka kumuweka kadhi wa Kiislamu pahala, huwa anamwita mbele ya hadhara ya watu na panga lishanolewa, utauweza ukadhi wewe? Basi anamwambia kaa tayari. Anasoma aya ya Qur'ani pahala, akisha anamwambia ama endelea mbele au nyuma aya hii kuna aya gani? Akishindwa pale anamuua. Tuna maana wewe. Ndio siku moja akaisoma aya ya Qur'ani kwa kutaka kujisifu yeye, akasoma aya moja, natumai kama sikusahau, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah, ama yule mwenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu saa za usiku na mchana kwa kusujudu na kusimama kuswali, yahdharu al-akhirah, anaiogopa akhirah. Halafu mbele aya ikaja, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Akamsomea mtu aya hiyo kwa kuwa pale anajisifu yeye, huyo qanitun ana al-laili ni yeye, sajidan wa qa'ima ni yeye, yahdharu al-akhirah ni yeye. Halafu hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, watalingana kuwa sawa wale wanaojua na wasiojua? Lakini kwa bahati yule aliyomleta pale siku ile alikuwa ni hafidh, naye ikampita ile, ikawa imasadifu siku ile, akamwambia aya ya nyuma yake nini? Akamwambia nyuma kuna maneno qul tamatta bikufrika qalilan innaka min ashabin nar, mwambie starehe kwa ukafiri wako kwa muda mdogo tu, wewe ni katika mtu wa motoni. Ikawa imewafika aya ile siku ile pale. Hajjaji bin Yusuf anaona kizunguzungu kwa siku ile, aliacha kabisa kuua, ikawa hapakuulika kitu. Tamatta bikufrika qalilan, starehe kwa ukafiri wako muda mdogo tunakupa, innaka min ashabin nari, hakika wewe ni katika mtu wa motoni. Kisha ndio inakuja amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Akapewa kimondo kile siku ile. Kwa hivyo walifika wakati mpaka watu wanatafuta nani wamwendee ili aweze kusema naye Hajjaji, labda atamuogopa sahaba wa Mtume hivi. Wakamwendea Anas ibn Malik yuhai wakati ule. Anasema Az-Zubair ibn Adi alikuwemo katika watu hao. Ataina Anas ibn Malik, tulimwendea Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, fashakauna ilayhi, tukamsikitikia Anas ibn Malik ma nalqa, yale mateso tunayoyapata min al-Hajjaji, kutokana na Hajjaj bin Yusuf. Faqala Anas ibn Malik akawaambia, isbiru, itabidi msubiri, subirini, ndivyo mambo yatakavyotokezea duniani hivi, itabidi msubiri, vumilieni shida hiyo. Sikwambiini kabisa muinue panga kwa ajili ya vita vya Waislamu kwa Waislamu. Uislamu umekataa kabisa kumuua yoyote ambaye anatamka la ilaha illallah, akiwa nazo shahada mbili kinywani mwake zile, basi labda iwe kuna jambo la kisheria katika dini, amezini na aliyekuwa yeye kaoa au kuolewa, hapa atauawa. Ameua makusudi atauawa. Alimradi kuna mambo maalum yanayomfanya mtu auawe, lakini nakwambia subirini. Mimi siwezi kutoa tamko la kuamsha vita, inabidi mimi nihifadhi damu za Waislamu. Subirini. Kisha akawaongezea maneno Anas ibn Malik, akawaambia fa innahu la ya'ti zamanun, kaeni mkijua haya mlionayo ya Hajjaji bin Yusuf Thaqafi madogo sana pengine, kwa sababu hazitokuja zama zozote duniani baada ya kuondoka Mtume, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa hiyo zama inayokuja baada hiyo iliyoondoka itakuwa mbaya zaidi kuliko iliyotangulia nyuma. Hatta talqaw rabbakum, na hivi hivi mpaka mtakutana naye Mola wenu, mpaka mtotoka duniani. Hivi hivi dunia inakwenda kupita. Usije ukaikata tamaa hata siku moja
Kwamba hali itafika wakati itulizane, irejee iwe kama alivyokuwa Mtume na masahaba wake. Hazitokuja zama kwa sasa, isipokuwa zilizopita ni bora zaidi kidogo kuliko zijazo. Angalia miaka 10 kiasi nyuma hivi ilikuwaje duniani, na halafu fanya hesabu sasa hivi mambo yakoje, namna ya maovu yalivyozidi, namna maovu yalivyochukua mpaka watoto wadogo wadogo. Angalau kidogo baada ya miaka 10 kiasi nyuma hivi, angalau watoto walikuwa wakiogopa baadhi ya mambo, hawayafanyi, hawayakabili. Leo hakuna mtoto asiojua unyama, asiojua kuua. Mtoto mdogo ataja bale anajua kumkabasa mtu njiani kwa ajili ya kutaka pesa, anamuulia mbali. Wanaitwa Komando Yoso. Kama atakutana nao mtu hao anatoka duniani mara moja tu. Watoto wadogo wadogo kwa unyama wa kumtoa mtu duniani. Wanajua kutumia madawa ya kulevya, wanajua kuvuta bangi, wanajua kila aina ya uharamia. Kiasi miaka 10 nyuma kupita ilikuwa hakuna kitu kama hicho. Basi kata tamaa, hautokuja wakati ila uliopita ni bora zaidi. Kwa hivyo watakuja kuwa hai wataona hayo. Anas ibn Malik anamwambia huyu bwana aliyekuja kushtaki na wenziwe, anawaambia na hayo siyatoi mimi kichwani kwangu, sami'tu min nabiyikum, nimeyasikia hayo kutoka kwa mtume wenu. Mtume akatamka waziwazi bwana, khairul quruni, bora ya karne ni ile ambayo ma ana alaihi wa ashabi, nayoishi mimi na masahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha bora ya karne ni ile ambayo inawafuatia masahaba, yani matabiina wa mwanzo. Thumma alladhina yalunahum, kisha ni ile ambayo ya matabiina wa mara ya pili. Baada ya hapo watakuja wafalme, watakuja viongozi katika dunia, yakuluna ma la yafaluna, wanayasema wasioyafanya, uharamia mwingi, unafiki mwingi, wizi mwingi, roho mbaya, husda. Mtume kabainisha waziwazi hayo. Anas anawaambia sami'tuhu min nabiyikum, nimeyasikia haya kutoka kwa mtume wenu. Kila Muislamu anatakiwa aombe salama kwa upande wake na kwa upande wa Waislamu wenziwe, aishi kwa salama, asiyaone mabaya zaidi kuliko yale ambayo kayaona. Lakini kila atakayeishi ataona mambo makubwa zaidi duniani. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii amesimulia Imam Bukhari. Lughat al-hadith, katika lugha ya hadithi iliyomo pale aliposema hatta talqaw rabbakum, mpaka mtakapokutana naye Mola wenu, yani yudrikumul mautu, mpaka mauti yatakapofikeni, hamtoona jambo jingine isipokuwa wakati uliokuja mbaya zaidi. Huyu Hajjaji huyu anayofanya madogo, watakuja wengine wakafanya makubwa zaidi kuliko Hajjaji bin Yusuf. Na watu duniani wanayaona nini yaliyopo duniani hivi sasa? Pana nini katika dunia hivi sasa? Watu wanaona wenyewe, na kadiri ya siku zinazokuja mbele basi zitakuwa mbaya zaidi. Sasa Anas ibn Malik anawaambia itabidi msubiri, subirini, na mwenye kusubiri hatajuta, na Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja na mwenye kusubiri. Wal khitabu li'ammati nnasi, na hii khitabu ya hapa ni kwa watu wote. Wakad yakunu almuradu qiyamu saa, na huenda ikawa madhumuni yake hapa ni kusimama kwa kiyama, yani pale kusema hatta talqaw rabbakum, huenda ikawa yudrikumul maut, na pale khitabu ni kwa watu wote, au huenda madhumuni yake ikawa ni qiyamu saa. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii istihbabu sabri, pendekezo la sahaba Anas ibn Malik kusubiri ala almihani, kutokana na misukosuko ya duniani, walmubadara, na vile vile hadithi inafidisha tena kukimbilia bi a'mali saliha, kutenda vitendo vyema. Halafu al-ikhbaru ni kutoa habari kwa hadithi hii bi anna ma ya'ti min az-zamani ashaqqu 'ala an-nasi mimma yumdi, ni kwamba ule wakati ujao katika zama itakuwa ni mbaya zaidi kwa watu kuliko zile ambazo zimepita. Na pia hadithi al-isharatu ila intishari fasadi akhir zamani, hadithi yatoa ishara kwamba zitatafanyika fisadi za kila namna kila ulimwengu unapokaribia mwisho wake.
Kila dunia inapokaribia kumalizika, basi itakuwa intisharu fasadi nyingi zaidi, intisharu fasadi nyingi zaidi.
Wamenipa habari baadhi ya vijana wanafunzi wangu walichaguliwa kufanya darsa katika mwezi wa Ramadhani katika msikiti unaitwa msikiti Makuti pale karibu na Kisiwandui. Wakafanya darsa pale mwezi wa Ramadhani, wakapendeza, wakavutia. Hivi sasa wamewataka waendelee tena pale na mambo mbalimbali. Sasa katika maudhui ambazo katika mwezi wa Ramadhani wamezungumza pale, wamezungumzia juu ya habari, watu waliwaomba, jamani, zungumzeni habari ya kitendo kibaya cha kusagana wanawake kwa wanawake hapa mtaani, pameharibika mno. Basi wamezungumza katika uwanja mpana sana mada ile.